Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa, tukiangazia mzozo baina ya Israeli na kundi la Hamas huko ukanda wa Gaza, Palestina, ambapo Israeli imethibitisha kuwa kundi la Hamas limewaachia huru mateka wawili iliyokuwa inawashikilia raia wa Kimarekani na tayari wamekabidhiwa kwa jeshi la Israeli kwenye mpaka na ukanda wa Gaza. Kundi la wanamgambo la Hamas limetangaza kuachia huru Wamarekani wawili hao ambao ni miongoni mwa mateka iliyokuwa ikiwashikilia, ikitaja sababu za kibinadamu pamoja na kutuma ujumbe kwa rais wa Marekani Joe Biden ambaye ameunga mkono kwa dhati Israeli katika vita vyake dhidi ya kundi hilo. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikiwemo ya DW, imebainisha kuwa msemaji wa tawi la kijeshi la Hamas Abu Ubaida ametoa taarifa ya kuachiwa kwa mateka wawili, ikiwa ni mara ya kwanza tangu wanamgambo wa kundi hilo walipoishambulia Israeli Oktoba 7 na kuwaua watu 1400, wengi wao wakiwa ni raia na kuwachukua watu wengine karibu 200 kama mateka. Kwenye taarifa yake hiyo, Abu Ubaida amesema kuwa mateka hao wameachiwa huru kutokana na juhudi za upatanishi za Qatar. Ofisi ya waziri mkuu wa Israeli imethibitisha taarifa ya kuachiliwa kwa mateka hao wawili jana usiku. Afisa wa Israeli ambaye anashughulika na masuala ya mateka na watu waliopotea, Brigedia Jenerali Gal Hirsch amewapokea mateka hao katika mpaka wa ukanda wa Gaza, huku taarifa zaidi zikisema kwamba wanawake hao wawili walikuwa njiani kuelekea katika kambi ya kijeshi kuungana na familia zao. Daniel Hagari ni msemaji wa jeshi la Israeli IDF na ameelezea kwamba Judith Tai Raanani na Natalia Shoshana Raanani, mama na binti, wameachiliwa kutoka kwa kundi la Hamas jioni hii na sasa wako mikononi mwa askari wa IDF na vikosi vya usalama katika eneo la taifa la Israeli. Hapo awali jeshi la Israeli lilisema kwamba watu wengi wanaoshikiliwa mateka bado wako hai. Hayo yakiarifiwa, Israeli imeonya makundi ya misaada ya kiutu yaliyoko ukanda wa Gaza kuwaondoa watu katika hospitali kubwa na shule tano kutokana na kuwepo kwa uwezekano wa shambulio kubwa. Hospitali ya Al-Quds iliyoko kaskazini mwa Gaza imekabiliwa na mashambulizi makali ya anga ya Israeli tangu Hamas ilipofanya mashambulizi yao makubwa zaidi kuwahi kutokea dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7. Shirika la Hilal Nyekundu la Palestina limetoa wito wa dharura likisema kwamba limepokea kitisho kutoka kwa mamlaka za Israeli za uwezekano wa hospitali ya Al-Quds kushambuliwa. Shirika hilo limeongeza kwamba onyo la Israeli lilitaka watu kuondolewa kwenye hospitali hiyo, hatua ambayo ingeathiri zaidi ya wagonjwa 400 na watu wengine 12,000 waliokimbia makazi na kutafuta hifadhi. Hizi ni rubaa za kimataifa. Endelea kukaa nasi, mimi naitwa Mika Ndaba.